Kase unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Hujambo? Naomba nikuulize swali. Je, wewe ni mwenye dhambi? Waweza kunijibu na kusema ya kwamba wewe hujawahi kuiba kitu cha mtu. Lakini hata bila kuiba kitu cha mtu unaweza kuwa mwenye dhambi. Hebu tusome kitabu cha Mwanzo 2 kifungu cha 15 hadi cha 17. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Tunamuona Bwana Mungu akiongea na Adamu katika bustani ya Edeni na kumwambia asile tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na anamwambia ya kwamba akila hilo tunda atakufa. Tukiendelea tusome mlango wa 3 kifungu cha 6, tutasikia hivi: Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mmewe, naye akala. Yaani hapa tunamuona Adamu akila tunda ambalo alikatazwa na Mungu. Na ni vyema ukumbuke ya kwamba Mungu alikuwa amemwambia ya kwamba akila hilo tunda atakufa. Na wakati Adamu alipokula hilo tunda hakuwa na mtoto. Hebu tuendelee tusome hapa katika kitabu cha Mwanzo 5 kifungu cha 3 hadi cha 5. Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake na kwa mfano wake, akamuita jina lake Sethi. Siku za Adamu baada ya kumzaa Sethi zilikuwa miaka 800. Akazaa wana waume na wake. Siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 930, naye akafa. Ukisoma mlango wa 4 utasikia Adamu akipata watoto wawili, akimpata Kaini na Habili. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba Kaini alimuua Habili. Na tena ukiendelea kulisoma neno la Mungu utasikia ya kwamba uzao wote wa Kaini uliangamia katika gharika wakati wa Nuhu. Ni Nuhu tu na familia yake ambao walibaki baada ya gharika. Na Nuhu ni wa uzao wa Sethi. Na hapa tunasoma na kuambiwa ya kwamba baada ya Adamu kumpata Sethi akiwa mtu wa miaka 130, aliendelea kuishi na akaishi miaka 800. Akafa akiwa mtu wa miaka 930. Na ukumbuke ya kuwa Mungu alikuwa amemwambia akila tunda la ujuzi wa mema na mabaya atakufa. Sasa swali ni hili: kwa nini Adamu hata baada ya kula tunda akaishi miaka mingi duniani? Neno la Mungu katika Warumi 3 kifungu cha 23 linasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hebu tuendelee tusome Warumi 6 kifungu cha 23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Na tumesoma na kusikia ya kwamba zote tumetenda dhambi. Na hapa tumeambiwa ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa sababu zote tumetenda dhambi na mshahara wa dhambi ni mauti, basi zote tumekufa. Yeyote ambaye ametenda dhambi amekufa. Sijui kama umeshawahi kujiuliza maana ya kifo ni nini? Kifo maana yake ni kutenganishwa. Wakati Paulo anaposema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, anaongea juu ya kifo cha roho. Wakati mtu anapokufa kifo cha roho, ni wakati anapotenganishwa na Mungu kwa sababu ya dhambi. Wakati dhambi inapokutenganisha na Mungu ukiwa hapa duniani, tunasema ya kwamba umekufa kifo cha roho. Na wakati mwili unapotenganishwa na roho, tunasema ya kwamba mtu amekufa kifo cha mwili. Na huo mwili tunauchukua na tunaenda tunauzika. Ukisoma Mwanzo 5 utaona watu wengi wakifa kifo cha mwili, na hata tumesoma na kumuona Adamu akifa kifo cha mwili. Kuna kifo kingine, na hicho ni kifo cha pili au kifo cha milele. Nacho hicho kifo ni wakati mtu anapotenganishwa na Mungu milele baada ya kufa kifo cha mwili. Unaweza kusoma juu ya kifo hicho katika Ufunuo wa Yohana mlango wa 21 na kifungu cha 8. Wakati Adamu alipokula tunda ambalo alikatazwa na Mungu, alikufa papo hapo, akafa kifo cha roho. Na kuna jambo ambalo tumesoma katika Mwanzo 5 kifungu cha 3. Hebu nisome tena. Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake na kwa mfano wake, akamuita jina lake Sethi. Neno la Mungu linasema Adamu akazaa mwana kwa sura yake na kwa mfano wake. Na ujue ya kwamba huyu ni Adamu ambaye ameanguka dhambini. Ni Adamu ambaye amekufa kifo cha roho. Na neno linasema ya kwamba akamzaa mwana kwa sura yake na kwa mfano wake. Kwa maneno mengine, akamzaa mwana ambaye yeye pia amekufa kifo cha roho. Na diposa Daudi katika Zaburi 51 kifungu cha 5 anasema hivi: mimi niliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Yaani Daudi anasema ya kwamba alizaliwa katika dhambi. Kwa nini akazaliwa katika dhambi? Kwa sababu yeye ni wa uzao wa Adamu, Adamu ambaye alitenda dhambi, Adamu ambaye alikufa kifo cha roho. Na kwa hivyo tunamuona Daudi naye akizaliwa katika dhambi, akizaliwa akiwa amekufa kifo cha roho. Naona sasa umeogopa na kusema ya kwamba tumeisha. Kunalo tumaini. Hebu sikiliza vile Bwana Yesu alivyomwambia Nikodemo. Yohana 3 kifungu cha 3. Yesu akajibu akamwambia, amin, amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Hapa Yesu anasema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Kwa hivyo mtu akizaliwa mara ya pili anaweza kuuona ufalme wa Mungu. Unaweza kuzaliwa mara ya pili, na ukizaliwa mara ya pili wewe utakuwa na uzima, utakuwa na uhai. Kuna tumaini katika Bwana Yesu. Unaweza kuzaliwa mara ya pili.
Mtu mmoja alisema maneno haya: ukizaliwa mara moja utakufa mara mbili, na ukizaliwa mara mbili utakufa mara moja. Yaani huyo mtu alikuwa akimaanisha ya kwamba ukizaliwa na mama yako na uwe hujazaliwa mara ya pili kwa Roho wa Mungu, wewe utakufa mara mbili. Utakufa kifo cha mwili na ufe kifo cha milele. Na wakati anaposema ya kwamba ukizaliwa mara mbili utakufa mara moja, anamaanisha ya kuwa ukiwa umezaliwa na mama yako na zaidi ya hayo uwe umezaliwa kwa Roho, wewe utakufa mara moja tu. Utakufa kifo cha mwili, lakini hutakufa kifo cha milele. Badala ya kufa kifo cha milele, wewe utaishi milele na Bwana wetu Yesu Kristo. Unaweza kuzaliwa mara ya pili, na ili uweze kuzaliwa mara ya pili ni lazima ukobolewe kwa damu. Hebu tusome waraka wa kwanza wa Petro 1 kifungu cha 18 na cha 19. Nanyi mfahamu kwamba mlikobolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila asiye na waa, yani ya Yesu Kristo. Ili tuweze kuzaliwa mara ya pili na kuwa watu ambao wako hai, hatungeweza kufanyiwa hivyo na fedha au dhahabu. Ilimbidi mwana wa Mungu kufa msalabani, damu yake ikamwagika, na hiyo damu ya thamani ikatukoboa. Na kwa sababu ya hiyo damu tunaweza kuzaliwa tena, tunaweza kuzaliwa tena na kuwa watoto wa Mungu. Mshahara wa dhambi ni mauti, na fedha na dhahabu haziwezi kukuokoa. Kile ambacho kinakuokoa ni damu ya thamani, damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kunayo hadithi ya mwanamume ambaye alitenda kitendo ambacho hukumu yake ni kifo. Hapo zamani za kale palikuwa na mwanamume ambaye alikuwa mtu mbaya sana, mtu ambaye alikuwa mkatili, ambaye alikuwa akiyatenda matendo maovu. Siku moja alitenda kitendo kibaya sana, kitendo ambacho hukumu yake ilikuwa ni kifo. Katika nchi yake, mtu akitenda kitendo kama hicho, kuna ule utaratibu ambao ulikuwa unafuatwa ili mtu auawe. Na jambo la kwanza ni kwamba huyo mtu alikuwa akamatwe na awekwe katika chumba fulani. Jambo la pili, kengele ilikuwa ipigwe na ipigwe wakati fulani. Jambo la tatu ni kwamba watu baada ya kusikia kengele ikilia walikuwa wakusanyike mahali fulani na mfalme atoe amri huyo mtu auawe. Na jambo la nne ni kwamba huyo mtu alikuwa auawe katika masaa fulani na auawe watu wakitazama. Basi mwanamume baada ya kutenda kitendo hicho kiovu alikamatwa na kupelekwa katika chumba ambacho alistahili kupelekwa. Na huyo mwanamume alikuwa na mke. Mke wake alikuwa mama mzuri sana. Huyo mama alijua ya kwamba mume wake alikuwa mtu mbaya na ya kwamba alitenda hicho kitendo kiovu na akakamatwa. Lakini hata hivyo, huyo mama aliendelea kumpenda mume wake. Baada ya kuona mume wake amekamatwa, mama aligojea kuwe na giza ya kutosha. Wakati alipoona sasa kuna giza na mtu hawezi kumuona akitembea, mama alitoka akatembea akaenda mpaka mahali ambapo kengele ilikuwa imejengewa. Kengele ilikuwa imejengewa nyumba dogo ambayo ilikuwa mahali juu, ni kama nyumba ya ghorofa moja. Na hiyo kengele ikawa imefungwa kwa kamba.
Na mwenye kuipiga alikuwa anasimama hapo chini na kuvuta kaba. Akiivuta kaba, kengele inalia. Basi mama alienda akatembea kama paka, akaenda akapanda juu, akaingia kwenye chumba cha kengele na akaishika hiyo kengele, akashika ile chuma ya katikati. Na kwa sababu ya vile hiyo kengele ilivyokuwa kubwa, mama aliishika hiyo chuma ya katikati kwa mikono yake miwili. Mama akagoja, akagoja bila kufa moyo. Baada ya kugoja sana, wakati ulifika wa kengele kupigwa. Mtu ambaye alikuwa amepewa kazi ya kupiga kengele alikuja na akasimama hapo chini, akaishika kaba na akaivuta. Kuvuta kaba, kengele haikulia. Mtu akashangaa, akashindwa ni nini kinafanyika? Si mimi nimekuwa nikiipiga hii kengele kwa miaka mingi na sijawahi kuvuta kaba na kengele ikakataa kulia. Mtu akavuta kaba na akavuta kwa nguvu sana, lakini hata baada ya kufanya hivyo kengele haikulia. Mtu huku akiwa ameshikwa na mshangao akavuta kaba na akaivuta kwa nguvu sana. Badala ya kengele kulia, aliona matone ya damu yakimwagika. Kuona hivyo, akavuta kaba tena, matone ya damu yakaendelea kumwagika. Mtu akaachana na kaba, akatimua bio, akaenda mpaka kwa mfalme. Akaongea huku akiwa anahema, akamwambia mfalme, nimeenda, nimepiga kengele, lakini kengele hailii. Kuja, njoo, kuja, kuja uone vile nimeona. Mfalme na watu wake wakaandamana na huyo mtu, wakaenda mpaka mahali hapo. Mtu akaishika kaba akaivuta. Badala ya kengele kulia, matone ya damu yakamwagika. Mfalme alipoona hivyo alishangaa, na huku akiwa anatetemeka akasema, hili ni jambo ambalo halijawahi kutendeka katika ufalme wangu. Na kwa sababu limetendeka, kile ambacho tutafanya ni kwamba huyo mtu atafunguliwa awe huru na hata uawa. Kwa sababu tukiendelea tumuue huyu mtu, ufalme wetu utapatwa na janga, tutapatwa na laana. Kile tutafanya, tutamuweka huru aende zake. Mfalme kusema hivyo, yule mwanamume ambaye alikuwa ametenda kitendo ambacho hukumu yake ni kifo, alienda akafunguliwa na akawekwa huru. Mwanamume akatembea akaenda kwake nyumbani. Kufika nyumbani, akakuta huko mke wake hayuko. Naye mama aligoja, na wakati alipoona ya kwamba hakuna mtu yuko karibu, naye aliteremka akaenda akitembea tu kama paka, akarudi kwake nyumbani. Kuingia ndani, mume wake akamwangalia akashtuka. Mikono ya mama ilikuwa imejaa damu, ilikuwa imejeruhiwa vibaya sana, na damu ilikuwa ikitiririka. Chuma ya kengele ambayo inaigoga chuma ya katikati ili kengele ilie itoe sauti, ilikuwa inagoga mikono ya mama na kumjeruhi vibaya sana. Lakini mama huku akiwa ameamua kumwokoa mume wake, alikuwa anavumilia, akavumilia bila kulia. Sasa wakati aliporudi nyumbani, mikono yake ilikuwa imejeruhiwa vibaya sana na ilikuwa imejaa damu. Na ndipo alimjibu mmewe na kumwambia, damu hii unayoiona ndiyo imekuokoa. Mwanamume akaokolewa kwa damu ya mke wake. Nasi ambao tulistahili kuuawa kwa sababu ya dhambi zetu, tuliokolewa kwa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa sababu ya damu hiyo ya thamani, Tunaweza kuzaliwa tena, tunaweza kuzaliwa mara ya pili na kuwa watoto wa Mungu. Sasa tuna uzima wa milele. Yaweza kuwa wewe hujamwamini Yesu, unaweza kumwamini sasa na atakukomboa kwa damu. Utazaliwa mara ya pili na utafanywa kuwa mtoto wa Mungu. Badala ya kugojea kifo cha milele, utakuwa na uzima wa milele. Mpokee Bwana Yesu na utakombolewa. Na hadi tutakapokutana tena, Bwana akubariki.